Story lakini pia mafunzo, elimu kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela, na hapa ni makao makuu ofisini kwake kabisa, sehemu ambako kazi zake zote na shughuli zake zote anaendeshea hapa. Na leo nimemtembelea ofisini kwake kwa ajili ya kupata somo kidogo, tupate elimu kuhusiana na kile ambacho anakifanya, tiba ambazo yeye anazifanya, na tutamsikiliza leo yuko na nini ambacho anataka kuzungumza na wateja wake, lakini pia wale wote ambao wanahitaji huduma zake na wangetamani kupata huduma kutoka kwake. Dr. Riziki, heshima.
Marhaba, habari za leo?
Salama kabisa, pole na majukumu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Vipi na wewe?
Poa sana. Mara mwisho tumewasiliana ulikuwa umesafiri, na wengi wanafahamu ukisafiri labda uko Nairobi kwenye harakati zako hizi hizi za kuwahudumia wateja wako. Labda unaweza ukaambia kidogo wapi ambako ulikuwa na nini ambacho hasa ulienda ukifanya?
Ni kweli nilikuwa nimesafiri kidogo, na mara nyingi huwa na safiri nikitoka naweza nikawa niko Nairobi kwenye tawi langu, lakini pia kwa bahati nzuri nimebahatika kufungua tawi lingine pale Mombasa, ambapo huduma rasmi zimeanza leo pale Mombasa, maeneo ya Mariakani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitia pumzi, nafikiri taratibu za huduma zitakuwa ni mwendelezo pale. Na
Pale Nairobi mapokezi umeonaje? Leo ndo siku ya kwanza watu wamefika pale, labda kwa feedback ambayo umeipata, mwitikio, kwa sababu kule tayari tushaweka nguvu tayari ilikuwepo.
Nguvu kule ilikuwepo na makusudio ya kufungua branch pale Mombasa ni kwamba kwa sababu simu zilikuwa ni nyingi sana za upande wa Nairobi na Mombasa, tukaona sasa kwa nini wajihangaishe kuja Tanzania. Tukachukua hatua ya kwanza ya kufungua tawi pale Nairobi, tukafanikisha, ambalo kwa tawi hilo kwa sasa lina mwaka mmoja, na leo hii tumekuwa na ufunguzi wa tawi lingine pale Mombasa, ambapo kwa sasa kwa Kenya tuna matawi mawili, Nairobi na Mombasa. Lengo na madhumuni ni kuweza kuwafikishia Wakenya huduma yetu waweze kuipata kwa urahisi, ili wasiweze kuhangaika kukata tiketi kuja Tanzania, kukaa ndani ya siku 14 mpaka 21 au miezi miwili kufanya huduma ya matibabu hapa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumewarahisishia kwa kiasi kikubwa sana Wakenya, haswa wanaoishi katika kaunti ya Mombasa kuweza kufika pale Mariakani kwa ajili ya kuweza kupata huduma zao mbalimbali zitokanazo na maradhi na changamoto za kiuchumi. Kwa hiyo tumewarahisishia kwa kiasi kikubwa.
Hongera sana.
Asante sana.
Leo una lipi la kuambia wateja wako na wote ambao wangependa kupata huduma kutoka kwa Dr. Riziki?
Naloweza kuambia mimi ni kumekuwa na maswali mengi yakiibuka mitandaoni huko kulingana na changamoto za kimizimu. Kuna kipindi tumefungua sehemu ya kufanyia matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiibuka kwamba Dr. Riziki anaabudu mizimu na mambo mengine mengi sana, lakini mimi napenda niwaache wazi leo kwamba tunachokifanya sio kwamba tunakinzana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukitizama kwa kiasi kikubwa sana, kwa nafasi kubwa, mizimu ipo, lakini mizimu imekuwepo kwa sababu ya Mungu. Sio, umenielewa? Hakuna kilicho juu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo macho, yani vitu vyote vinavyoonekana kwa macho katika ulimwengu huu, kuanzia miti, wanyama, binadamu, mawe, vipo kwa makusudi ya Mungu. Kwa hiyo kile ambacho pengine tumekitengeneza sisi yani ni eneo, lakini ukiangalia historia ya mizimu toka enzi za mababu, si umeelewa? Enzi za mababu hizo sio kwamba walikuwa wakiabudu au walikuwa wakifanya maombi ya mizimu kana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hayupo, kwa sababu mababu pia walikuwepo, lakini walikuwepo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, si umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachokifanya katika upande wa kufanya maombi labda pengine ya kimizimu, focus yetu kubwa, mizimu ni nafsi zilizoacha mwili, na unapokufa mtu unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili sisi kuweza kufanikiwa mambo yetu kwa urahisi, pengine unaweza ukaomba moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu asikusikilize, lakini ukitumia kuweza kwa njia ya mizimu ni vyepesi sana zile mizimu kufikisha taarifa zako kwa Mwenyezi Mungu. Sio, umeelewa? Inakuwa ni rahisi zaidi sana kuweza kufanikisha hilo, kwa sababu wale wale ambao tunawaita mizimu leo ambao ni mababu zetu Zamani walikuwa na nguvu za ziada, walikuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya maajabu mengi, haswa katika upande wa kutoa changamoto za kimaradhi pamoja na kuweza kumpa mtu uwezo wa jambo fulani au mafanikio kwa namna moja ama nyingine. Na karama hizo walikuwa walijaliwa na Mwenyezi Mungu, sio kwamba ziliibuka tu kwao moja kwa moja, hapana. Walikuwa wakifanya maombi kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapa nguvu hizo. Kwa ili sisi tuweze kufanikiwa kwa urahisi zaidi, tunapitia nyayo zao wao, ili wao wapate kuweza kuwasilisha taarifa zetu kwa Mwenyezi Mungu na kufikiwa kwa wakati. Na ndio maana tunasisitiza kwamba mara nyingi sana tusiwe wepesi wa kuwaita wazee wetu mizimu, sijui majini, mashetani na nini. Unawezaje kutumia jina la babu yako kwa miaka mingi kwenye ajira zako kazini huko, labda unaitwa Dr. Riziki Mkali Malela. Malela yule ni babu yangu ambaye ninaweza nikasema kwamba ni mzimu ambao ulishakufa miaka hiyo, lakini kwa nini nadiriki kuweza kutumia jina la babu yangu Malela alafu namuita shetani? Inawezekana vipi? Na survive maisha yangu mimi kupitia jina hilo hilo ambalo la muasisi wangu babu yangu, ambaye leo hii tunadiriki kumuita mzimu au shetani wakati natumia kibali chake. Kwa hiyo ni watu ambao tunatakiwa tupewe elimu ya kutosha, tuelewe kwamba wazee wetu sio mashetani, wazee wetu ni mizimu, tunakubali. Na mizimu ilipewa karama kubwa na Mwenyezi Mungu kipindi hicho cha karne hizo. Hata sisi hapa tunapoongea leo hii, kwenye karne zijazo tutaitwa mizimu, na vile vitukuu vyetu, watoto tunaozaa hawa watakuja wazae na wazae na wazae tena, tutaondoka duniani pia tutaitwa mizimu. Hizi karama tunazozifanya kuweza kuwatibia watu, kufanikisha mambo yao kwa kiasi kikubwa, watapitia viluku vyetu vile, watoto wetu wa mara ya ngapi, si niseme mara ya tatu ya nne, watakwenda kuipitia hii hii kuhakikisha kwamba wanafanikisha mambo yao kupitia hizi karama ambazo sisi leo tumewezeshwa na Mwenyezi Mungu. Tunayoyafanya sio kwa uwezo wetu sisi, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu tu, karama hizi ambazo tumepewa, tumejaliwa kuweza kutambua madawa, miti na tibu nyingi.
Ni rahisi kwa kijana yoyote au kwa mtu yoyote ambaye anatamani kufanya kazi kama ya kwako, labda na namna ambayo anaweza akajihusisha na Dr. Riziki na akaweza kufahamu zaidi kuhusiana na hilo?
Mpaka naongea sasa hivi hapa kuna mgeni leo nimepokea kutoka Nairobi. Ni mimi Nairobi. Nimepokea mgeni hapa, madhumuni makubwa ya mgeni huyo, wakati niko Nairobi alinitafuta. Alinitafuta tukaja tukaketi, tukajaribu kuweza kufanya vipimo kulingana na changamoto zake za kiuchumi, tukapita sehemu nyingi kwa waganga wengi sana, umeona, lakini end of the day hakuna kilichoweza kufanikiwa. Umeona, lakini wengine walikuwa wanamwambia kwamba bwana wewe ngozi zako hizo unahitajika wewe mganga na nini, lakini tulivyoingia katika vipimo vya kiutamaduni havikuwa mbali sana na baadhi ya waganga ambao kapitia, lakini alitamani sana kuweza kuungana na mimi kwa ajili ya kuweza kumfanikisha hitaji lake la kuwa daktari. Nikamwambia kwangu mimi ukiweza kuingia, kama dhamira yako kuu ni kuwa mganga wa kienyeji, mganga wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, unatakiwa uwe na mimi kwa miaka isiyopungua 2 na kuendelea mpaka miaka 3, ndio unakwenda kuivishwa sasa na unakabidhiwa mamlaka ya katibu, lakini sio miezi 2 miezi 3 tu, hapana. Naam. Kwa hiyo nilimpa darasa la kutosha akaelewa. Mpaka leo hivi naongea yuko hapo nje, na kama utamhitaji kwa interview angalau maswali mawili matatu naweza nikakuitia ukajaribu kuweza kumuuliza tatu. Mimi nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi. Tukimaliza hapa jaribu kumuita tu. Amekuja hapa leo rasmi. Leo tarehe ngapi? Tarehe 20 Disemba hii. Anapiga jaramba hapa la miwili. Akishakamilika sasa tunaenda kumkabidhi mkoba mamlaka ya yeye kuingia kwenye tiba. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kozi.
Na ameshafanya training ya kutosha.
Ameshafanya training ya kutosha. Kwa hiyo tunakwenda kumuibua sasa kwenda kuingia kwenye tiba, kwa sababu hizi tiba hazitakiwi kuwa mchoyo. Nilicho nacho mimi ni ngumu sana kuweza kumnyima mwingine pindi anapokuwa amehitaji, na mimi nimejiridhisha kweli ana uhitaji. Nitampa kwa maslahi ya baadaye, kwa sababu leo mimi nipo, kesho sipo. Yawezekana nikawa na mtoto wangu mimi au watoto wangu wakawa hawana uhitaji wa kuingia kwenye tiba, lakini kama nimemsaidia yule, inakuwa ni rahisi wanadamu wengine kuweza kusaidika kulingana na changamoto zao. Si umeelewa? Kwa hiyo Tunashauriwa tusiwe wachoyo kwa hivi vipaji au karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Inapokuwa Mwenyezi Mungu kanitunuku mimi natunuku mwingine tena, kwa sababu mimi kesho nitanyanyuka kwenye hiki kiti. Ndivyo ilivyo. Na
Kwa watu ambao ulijaribu kuwaelewesha kwenye interview ya kwanza tuliyofanya, watu wengi walikuwa na maswali wakijaribu kuhoji kuhusiana na namna ambavyo watu wanaweza kasafisha nyota na kupata fedha, wakasafisha nyota na kurudisha ndoa zao na wapenzi wao waliopotea. Kuna watu ambao imani zao ni kama hawaamini amini, wakasema nikuulize daktari, labda unaweza ukapokea wagonjwa wangapi ambao wanaohitaji wa hivyo kwenye mapenzi na kwenye uhitaji wa fedha kwa mwezi, wagonjwa kama wangapi?
Kwanza au tuseme sio wagonjwa, wale ni wahitaji, kwa sababu kuna wagonjwa na wahitaji. Wagonjwa ni wale ambao unakuta ameshateseka kwa kipindi kirefu sana mahospitalini huko, kakaa zaidi ya mwaka hospitali, ana dozi za kwinini, mara leo kapewa hii, mara leo katundukiwa drip ya maji, maradhi yanaendelea kuwa pale pale. Muda mwingine wanakuambia mbona sisi tunapima hatuoni kitu, hatuoni ugonjwa, lakini yuko hospitali. Imani yake inamtuma kwamba mimi nitapona hospitali, lakini tatizo sio la hospitali. Daktari kaamua aseme ukweli wake, bwana, tatizo lako hili, sisi tunapima tuoni ugonjwa, lakini wewe unatuambia kuna vitu vinatembea mwilini. Umeona? Kwa hiyo wewe sasa mgonjwa ni kiasi cha kujichekecha mwenyewe, kujiongeza, kuona kwamba hapa kulikoni, mbona naambiwa sina ugonjwa wakati mimi naumwa. Umeona? Kwa hiyo hao ndio tunasema wagonjwa, lakini wahitaji ndio hao ambao wewe unaozungumzia kwamba wahitaji unakuta labda wana changamoto za mambo ya ndoa na mambo ya kiuchumi. Hao kwa mwezi ni wengi. Yaani naweza nikasema kwamba kwa idadi ya watu ambao naopokea, naweza nikasema wahitaji wa mambo ya changamoto za ndoa ni wengi, na upande wa mambo ya kiuchumi. Magonjwa ni wachache. Sio, umenielewa? Magonjwa kwa mwezi tunaweza tukapokea wagonjwa hata 15 au 12 kwa mwezi. Lakini kwa upande wa mambo ya kiuchumi almost karibu 20 mpaka 30 kwa mwezi. Umeona? Sasa ni idadi kubwa sana. Mfano ukizungumzia Kenya, Nairobi, changamoto kubwa za Wakenya sio maradhi. Ingawa wapo watu wanaumwa, lakini changamoto kubwa za Wakenya sio maradhi, isipokuwa ni changamoto za ndoa, kaachwa na bwana wake, kaachwa, kaachika, kapewa talaka, sio na mume wake, hivyo. Na upande wa mambo ya kibiashara, uchumi, apateje pesa na kadhalika. Hizo ndo kesi kubwa za Wakenya. Lakini kwa hapa kwetu hapa changamoto hizo zipo, lakini pia maradhi kwa kiasi kikubwa. Halikadhalika Mombasa pale, kwa taarifa nilizokuwa nazo, ingawa leo huduma zimeanza rasmi pale, lakini changamoto za pale, magonjwa ni mengi kuliko ndoa na mambo ya kiuchumi. Pale magonjwa ni mengi, lakini unaweza ukaona sasa ni Kenya yote, lakini kwa nini kumekuwa na utofauti huo kwamba Nairobi kumekuwa na watu wenye changamoto za ndoa na uchumi ni wengi, Mombasa kumekuwa na changamoto za watu wa kimaradhi wengi kuliko kwenye ndoa. Unaweza ukaona utofauti huo. Mombasa unajua pale pametawaliwa na Mwarabu. Kwa hiyo pametawaliwa na Mwarabu na ushirikina pale ni mwingi. Ni mwingi pale ushirikina, majini majini ya watu kutupiana, kutengenezeana maradhi ni kawaida. Umeshanielewa? Kwa hiyo changamoto za kimaradhi lazima ziwe nyingi pale, tofauti na wapi? Na Nairobi. Nairobi pale maradhi yapo Nairobi na wanalogana sana. Lakini changamoto ya Nairobi, imani pia. Mtu anaweza akawa anaumwa, kaishazunguka hospitalini, kaishaenda makanisani, lakini end of the day ile imani ya kusema niende kwa mganga au niende kwa daktari wa kienyeji, anaona kama vile anamkosea Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine, lakini anaumwa. Wapo wanaokuja, lakini kwa kiwango kidogo sana, sijui umenielewa. Kwa hiyo imani pia ni changamoto. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuweza kutumia elimu tulizopewa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwaelimisha wale wenye imani zao wanaoshikilia kwamba mimi siwezi kwenda mahali popote. Na nazungumzaga kila siku, ukienda kwa daktari wa kienyeji, tiba anazozitumia daktari wa kienyeji ni miti ambayo ilimsaidia babu yako kipindi hicho mpaka akaishi zaidi ya miaka 100. Ndio hizo tunazozitumia. Miti hii inao uwezo wa kutibu hata maradhi ya HIV. Inatibu, isipokuwa tu ile kusimama kuweza kusema kunadi kwamba oh, fulani na fulani mimi natibu, unaacha tu hayo mambo, kwa sababu mfumo huu wa kidunia Mimi naufahamu vizuri sana. Umeshanielewa? Hii miti Mwenyezi Mungu hakuwa mjinga kuweza kutoa hii miti kwa ajili ya kuweza kusaidia walimwengu katika kuweza kutatua changamoto zao mbalimbali za kimaradhi na mambo ya kiuchumi. Umeshanielewa? Hakuwa mjinga na hakuna mti wowote ambao aliushusha bila faida. Kila mti una faida. Na haya maradhi yote tunayoona ya kidunia haya kwenye miti ya tiba asili hii yanatibika. Lakini changamoto iliyopo ni kuweza kutambua mti gani unatibu maradhi gani. Hizo ndo karama ambazo watu wengi hawana. Sijui umenielewa. Ni karama ambazo wamejaliwa wachache kujua kwamba mti huu unatibu maradhi fulani na mti huu unatibu maradhi fulani. Ni watu wachache ambao wamejaliwa karama hizo. Lakini sasa tuite mabeberu wametumia mwanya huo kuweza kuwaaminisha Waafrika kwamba tiba hizi za dawa za asili, dawa za mitishamba ni uchawi. Na tukapokea, tukakubali. Ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tuna kibarua kikubwa cha kumwaminisha mwananchi au Mwafrika kwamba hizi dawa za asili sio uchawi. Tuna kibarua kikubwa sana. Na sisi waganga inatakiwa tushirikiane kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hilo kwa kiasi kikubwa, hata kama sio kwa miaka hii, lakini miaka ijayo, hata kama mimi nisiwepo, yule ninayemfundisha mimi ataendeleza jaramba hili moja kwa moja. Kwa hiyo kizazi unakuta kinakuwa siku hadi siku, siku hadi siku. Watu wanaelewa. Na nashukuru kwa sasa watu wamekuwa na mwitikio mkubwa katika upande wa kuweza kutambua umuhimu wa tiba hizi za asili tunazozifanya.
Sawa. Na kuna watu ambao nilikuwa pia nazungumza nao baada ya ile video yako, watu wakasema wanatamani pia kupata mashuhuda wa hizi kazi ambazo mnakuwa mnazifanya, wale watu ambao wanaohitaji lakini pia wakapata tiba, wagonjwa ambao wanakuwa wanahitaji tiba na wenyewe wakapona. Watu wanatamani kuona ushuhuda wa namna hiyo ili waweze kuamini kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika. Kwako wewe Dr. Riziki, labda hii imekaa.
Swala la ushuhuda ni rahisi sana mtu kusimama kanisani kutoa ushuhuda kwamba nimepona kupitia maombi ya pasta fulani. Lakini ni ngumu sana kwa daktari wa kienyeji mtu kusimama kutoa ushuhuda kwamba nimepona kupitia kwa Dr. Riziki. Unajua ugumu unakujaje? Kwa sababu tumeshaaminishwa na mabeberu na hao wazungu kwamba hizi tiba tunazozifanya sisi ni ushirikina, na sisi tukaamini hivyo na tukaishi kwa nyanja hizo. Lakini ingekuwa ni rahisi zaidi kama kuona kwamba tiba za asili ni tiba kama tiba zingine, mtu kusimama kutoa ushuhuda wake ni rahisi sana. Ila kwa kuwa tumeaminishwa ni uchawi, kitendo cha mtu kusimama na kusema nimeponea kwa Dr. Riziki ni ngumu kuliko maelezo, kwa sababu kitendo cha yeye kusimama moja kwa moja, jamii iliyomzunguka itamuita mshirikina, itamuita mchawi, kaenda kutibiwa huko kapona, anapenda ushirikina, maneno mengi yataongelewa. Kwa hiyo ili kuweza kuziba dhana hiyo, anaona ni afadhali tu adondoshe komenti yake chini pale, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimeenda nimetibika na kadhalika, au anaweza kanitumia hata voice note mimi au message kwamba Dr. Riziki, nashukuru sana kwa tiba ulizonifanyia, nimefika ofisini kwako Nairobi, nimepata huduma nzuri, nimepokelewa vizuri, nimelala, nimekula pale pasina kutoa shilingi 10 yoyote, na nashukuru Mwenyezi Mungu maradhi yangu yako yameondoka na familia yangu tuko vizuri. Napata message mimi private. Si umeelewa? Kulingana tu na maudhui ambayo tumetengenezewa na wazungu kwa kuaminishwa kwamba huku ni ushirikina. Na ndio maana unakuta mara nyingi sana huku kwetu sisi huwezi kumkuta mtu anakuja mchana, labda pengine mtu huyo ni maarufu, sawa, dunia inamfahamu, sawa, Afrika inamfahamu, Tanzania inamfahamu, Kenya inamfahamu. Kuja tu mchana mchana hivi kuifungua geti pale na kuingia kuja kutaja shida zake, anaogopa kamera, kwamba ikimpiga kamera anaingia kwa Dr. Riziki, kesho mtandaoni huyo mshirikina. Hata kama akishinda uchaguzi itaonekana kwamba kuna clip yake aliingia kwa Dr. Riziki. Kwa vitu kama hivyo wanaviogopa kwa kiasi kikubwa. Unakuta watu maarufu wanaweza wakakuface tu moja kwa moja kwenye mazungumzo ya simu na akakupa ukamwa appointment siku na saa, lakini ni usiku, anakuja anapaki gari yake somewhere kule, alafu anakuja kwa miguu, anaingia kama ni saa 3 za usiku, anamaliza mambo yake labda saa 6 za usiku, anaondoka zake anakwenda. Hivyo hivyo, umenielewa? Yote hiyo kwa sababu tumeshajengewa dhana ya kusema kwamba tiba tunazozifanya za asili ni uchawi. Si umenielewa?
Ni uchawi sawa, tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu lakini ni uchawi wenye faida. Kitendo cha mimi kukutibu wewe ukapona changamoto za kulogwa, unanihitaji ni uchawi ambao hauna faida, ni uchawi wenye faida. Sawa. Uchawi ni sayansi ambayo ilitumika na mababu zetu na sisi ndio tunaiendeleza kuweza kuidumisha hiyo. Si umeelewa? Leo wazungu ni wachawi, tunasema sayansi wanazozitumia hizo tunasema ni uchawi. Kuna teknolojia nyingi sana zinazovumbuliwa huko Ulaya za ajabu ajabu, lakini zote huo ni uchawi, lakini wao wanaitwa uchawi wa faida. BBC juzi, kama unafuatilia mitandao vizuri ya nani huko mitandaoni, BBC ilitangaza mwaka 2024 kuna chuo gani sijui kina mpango mkakati wa kuanzisha kufundisha masomo ya kichawi. Yaani wameona muitikio wa wahitaji wa uchawi ni wengi. BBC ni chombo chenye kuaminika. Ukitaka we Google tu ile habari utaipata. Ni chuo kikuu fulani hivi Uingereza huko kimepanga mpango mkakati wa kuweza kufungua chuo cha kufundisha uchawi. Sasa sikiliza sasa, si mwakani tu hapa. Na hii ndio Disemba, tunaingia mwakani. Nisikilize kile chuo kikifunguliwa, kwa sababu kimeasisiwa na mzungu, utaona Waafrika wanavyomiminika. Ndio utaenda kuona utofauti wa ujinga wetu ulivyo. Pale ndo tutakwenda Pale ndo watakwenda kumkumbuka Dr.
Utakumbuka Dr. Riziki.
Riziki kwamba kumbe alikuwa na maana gani. Uchawi wote paka wa kupana ungo utatengenezwa pale. Na watu watakimbilia na kushadadia, na kanisa au misikiti wataona hazina maana.
Uingereza
Sijui umeelewa? Kwa sababu tukimeasisiwa na nani? Na mzungu, mtu mweupe. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Inabidi waamke mapema kujua kwamba hizi tiba tunazozifanya si ushirikina mbaya, ni mshirikina mzuri kama ushirikina unaofanywa na mzungu. Hivyo tu.
Ni msimu wa sikukuu sasa hivi, sikukuu za Christmas. Labda unaweza ukawatakia heri wateja wako, lakini pia wote ambao wanamwona Dr. Riziki na wanatamani pia kuja kwako na kupata huduma kwako.
Mimi niwatakie tu Christmas njema, wafuatiliaji wa makala zangu, mafundisho yangu, niwatakie Christmas njema na mwaka mpya, waweze kusherehekea vizuri. Tusiwe watu wa kutoleana maneno machafu, tusiwe watu wa kubeza vya kwetu vya Kiafrika, asili yetu, tamaduni zetu, tusiwe watu wa namna hiyo. Umeelewa vizuri? Ukiona mambo hayajakuendea, umeshaenda misikitini, labda pengine una changamoto za kimaradhi, maradhi yako hayajatoka, hujasaidika kwa namna moja ama nyingine, basi usione vibaya kuweza kumuona daktari wa kienyeji yoyote ambaye yuko, hata kama usije kwa Daktari Riziki, muone tu daktari yoyote ambaye yuko karibu na wewe ambao unamwamini, nenda akatatue changamoto zako, kwa sababu huyo huyo daktari unayemwendea ili akutibu wewe lazima ampitie kumuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anampa, kwa sababu kampa karama hiyo ya kukusaidia wewe. Mwenyezi Mungu anakubali maombi yake kwa haraka sana, na anakusaidia na anapona. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo, wasiwe mbali na wakaaminishwa vitu ambavyo havina maana, ambavyo havifai. Na
Sawa, tumejipangaje sasa Dr. Riziki na kampuni nzima, ofisi nzima, 2024 ndio hiyo hapo. Labda mipango ambayo tuko nayo kwa Tanzania na Kenya.
Mipango ambayo tunayo kwa sasa kwa mwaka huu unaokuja, dhamira yangu kubwa ni kuweza kutapakaza huduma yangu sehemu mbalimbali Tanzania, Kenya, Malawi, Msumbiji, South Africa, Congo. Yani ndo ndoto yangu kubwa. Kwa sasa nina Tanzania na Kenya, lakini mpango mkakati ni Burundi, ambako ndo nategemea kuweza kufungua tawi. Nafikiri Mwenyezi Mungu akitia heri, kabla ya mwezi, I mean, kabla ya mwaka huu unaoingia huu 2024 kuisha, yawezekana tawi lingine huko Burundi. Kwa ndo mpango mkakati kwa sasa. Mimi wito wangu tu kwa Waafrika wote ni hebu turudi kwenye asili yetu ya kiutamaduni wa Kiafrika, tuweze kudumisha huduma zetu, tuzione kama ni sehemu ya huduma kama huduma zingine, tuache kuweza kulibukia hizo vya wazungu, kuona kwamba ni vya thamani sana. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la kuporomoka mimba za watoto, za wanawake. Unakuta mwanamke amebeba ujauzito ndani ya miezi miwili, mimba hiyo imeharibika ndani ya miezi mitatu. Hatuelewi kinachotuharibia hizo mimba ni nini. Sio, mnielewa? Kuna watu wanatumia mavidonge ya uzazi wa mpango haya, kwa kiasi kikubwa yanalegeza mfumo mzima wa mfuko wa uzazi, kana kwamba mimba ikishafika miezi miwili, miezi mitatu tu, ule mfuko hauna uwezo tena wa kuweza kuhimili ule uzito. Matokeo yake unaenda chooni kujisaidia, Unashusha mzigo, biashara inakuwa imeishia hapo. Si umeelewa? Hali kadhalika sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa ya tatizo la nguvu za kiume. Ndio kilio cha dunia sasa hivi. Na wao wale mabwana wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanaenda kupiga zile sehemu ambazo ni nyeti, kwa kujua kabisa kwamba sehemu hizi ndo zinazozalisha watoto. Si umeelewa? Sehemu hizi ndo zinazozalisha watoto. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tukishazidhibiti hizi, hata wingi wa watu duniani utakwenda kupungua. Si umeelewa? Wamelifanikisha hilo, sasa hivi imekuwa ni kilio cha kila mmoja, nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Umeelewa? Wametuletea swala la corona. Tumeaminishwa kwamba ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Corona imekuja, na ukifuatilia vizuri corona ilivyokuja, mfumo wa corona ulivyo ni mfumo wa kidunia. Si umeelewa? Lakini ukienda kuifuatilia vizuri ile corona, watu waliokuwa wakipoteza maisha kipindi cha kwanza imetoka tu, mtu ulikuwa unamuona akifika tu sehemu mahali amesimama, unamuona anaondoka chini, ndo kwa heri hiyo. Ikaja ikapunguzwa makali, watu wakawa wanakufa ndani ya siku mbili, unasikia tu yuko hospitali, siku ya tatu kaondoka. Sijui umeelewa? Na ukiangalia wimbi la watu waliokuwa wakiondoka ni wale watu wazima, miaka 50, miaka 60, miaka 49, 48. Wale ndio walikuwa wanaondoka kwa sababu wamefocus kwenye level hizo, kwa sababu ndo wazalishaji wa nini? Wa vifaranga. Sijui umenielewa? Wimbi la watoto wa kuanzia miaka 3, miaka 4, miaka 7 tulikuwa tusikii wakifa na corona. Ni zile age zilizofikia sasa umri wa kuweza kujitambua na kuweza kufanyaje, kuweza kumpa mwanamke mimba na kuzaa. Kwa wameona wadili na umri huo, kwa sababu ndo uzalishaji yuko pale. Uzalishaji uko pale. Saa hizi tunatangaziwa corona inakuja na tayari ipo, ambayo inaua kwa kasi yenye nguvu kubwa zaidi. Sasa hiyo usitegemee kwamba watoto wa miaka 2 wanaozaliwa ndo watakuwa, vifo vitakuwa vingi sana kuhusiana na corona hiyo inakuja. Wewe nenda katizame, utaona sasa inaanza kufukuzia watu wenye umri wa miaka 30, 35, kwa sababu ndo sehemu halisi ya mtu kukutana na mwanamke na kuzaa. Kwa wakishadhibiti ule umri wa miaka 30, 35, 40 mpaka 60, wimbi la watu kufa, kwa sababu hawa watoto hawataweza kuguswa miaka 2, miezi 3, miezi 4. Wakishawazimisha hawa wenye kujielewa, vile vizazi vinavyokuja itakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kuvitawala na kuweza kutamka lolote wale vile vizazi vikafanya. Lakini wewe saizi umefikia umri huu, kitendo cha kukuamrisha kwamba tumia tunatumia noti moja, dola moja ya kidunia, wewe unao uwezo wa kupinga kwa sababu una akili timamu kwamba dhamira ya kufanya hili ni nini. Lakini yule anayechipukia wa miaka 2 sasa hivi au mwezi mmoja kazaliwa mtoto, akienda kuzaliwa mpaka akajitambue, kaishagundua mfumo wa kidunia ukoje, hata kuwa na sababu ya kuhoji. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wale hawahangaiki na wale vifaranga, wanahangaika na watu ambao wanajitambua. Kwa hiyo wakishusha corona inayoanza kupurua watu kuanzia miaka 30 mpaka 60, hiyo ndio target yao kubwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa haya mambo hatutaki tuyachokonoe sana, kwa sababu tunajua. Acha tudili tu kwa tunaoamini, tudili na tiba zetu asili. Hata hizi corona hizi tunazozungumza hizi, ukisema udili ipasavyo na tiba hizi za asili, hakuna jeuri yoyote waliokuwa nayo. Watu wamejifukiza kipindi hicho, wewe shahidi. Baadhi ya viongozi wa nchi wa Kiafrika wameunga mkono jitihada za kufukiza miti na kuomba makanisani pamoja na misikitini. Ile corona imefanyaje? Imepotea. Sijui umeelewa? Na walivyo wajanja, ikishapigwa janga hilo wanatulia sasa kuweza kuona kila taifa, kila bara, kila nchi iwasilishe idadi ya watu waliosalia. Wanaweza kukuta kuna sensa, watu na makazi, sijui nini. Wanatizama, aha, mfumo wa kidunia sasa hivi una watu kadhaa. Bado wangapi? Bado milioni 10. Unasukwa ungidi, msukuni. Sijui umeelewa? Lakini watu tunapokea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hatutaki kufukunyua sana. Tunaoamini kwenye tiba asili tubaki na tiba zetu za asili na serikali yetu inayotuunga mkono katika kutupa vibali na kuweza kuwajibika na haya. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo anayekufuata.